Big Phil Philip Nyiti ametupitisha kwenye status, lakini hapo awali kabla Philip Nyiti tulipita kwenye chakula cha kihabari rada pale na Asia Matona. Tumeona mengi ambayo yameendelea, lakini mojawapo ikiwa ni maua ambayo tumeyapokea kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kuipongeza kampeni ambayo inaendelea kupitia ndugu zetu wa 360 akiwepo Samsa Sali, Kija Yunus, James Tupatupa, lakini pia Dr. Bahem na timu nzima ya Clouds Media Group. Maua tumeyapokea, kampeni inaendelea, ni maji mwa mwa mwa. Kwa hiyo next stop pia tutaendelea kuona ziara Mheshimiwa Rais itakuwa na nini, kwa sababu Al Kashmir kazi yake itakuwa ni kutusogezea kwa upana zaidi ya kile ambacho kinakuwa kinaendelea kupitia au kufuatia ziara hiyo ambayo inaendelea Mheshimiwa Rais. Sasa ndugu yangu, hivi ulipa jina gani leo?
Mwansasu.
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 Mimi nkamani.
Wewe ulikuwa upilike. Tupilike.
Tupilike. Haya, sawa.
Tupilike maana yake tumesikia eh?
Ndio.
Umeona sasa tupilike niko hapa.
Mimi nimesoma Mbeya unajua. Nimesoma Tukuyu. Kidato cha sita nilimaliza Tukuyu. Kwa hiyo niliibia baadhi ya maneno.
Sawa.
Tupilike umesikia, mkamu rafiki, mbula tukete njoo tuongee.
Sawa, mbula tukete hapa hapa kwenye tochi ambapo muda huu
Tusikilizane. Tusikilizane kwa uzuri kabisa.
ndio ni usiku wa Kinyaki ambapo Makachero ya Taifa tunaliangazia tamasha la utamaduni wa Kinyakyusa linalotarajiwa kufanyika hivi karibuni.
Yeah.
Wanyaki kama Wanyaki unawatambua kwa tabia zipi? Sifa kubwa za kabila la Kinyakyusa ni zipi? Je, Wanyakyusa wanaenzi vipi tamaduni zao? Ni usiku wa Kinyaki kolabo na Makachero wa Taifa na waratibu wa tamasha la utamaduni wa Kinyakyusa ambao tayari wamefika hapa jamani. Nimetafuta salamu, umeona nimetoka kufundishwa salamu afu nimeshasahau.
Ugoni.
Mgoni ile jamani.
Mgoni njoo huyo.
Ngonile.
Habari za huko?
Nzuri.
Mko vizuri?
Tuko vizuri.
Yaani kuna namna huwa nikikutana na watu ambao wanahusiana zaidi na kabila fulani natamani niwe naijua ile lugha afu tuongee kilugha. Wewe sasa kwa sababu umesoma Mbeya, niwakilishe kidogo kuwakaribisha.
Mi sijui mwenyewe. Mimi naibia ibia tu, lakini wakiongea naelewa.
Ibia ibia, ibia ibia wakaribishe wageni.
Mimi na sisi tunawakaribisha tu. Karibuni. Hapa ni Clouds TV na hii ni Central. Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wangependa kufahamu, cha kwanza ni ujio wenu. Maana watu wanasikia imetajwa kabila la Wanyakyusa, kilaba Wanyakyusa wanasikia, ama watu ambao wanapenda tu utamaduni wa Wanyakyusa wanasikiliza ama wanasikiza kwa hivi sasa. Kuna jambo gani Wanyakyusa mpaka tumepata ujio huu ama ugeni huu ndani ya Central?
Asante.
Najitambulisha tuongee.
Karibu.
Asante, asante. Mimi naitwa Jane Thabiti ambaye ni mdau.
Mbona mwana hatujaisikia hapo au sio Mnyakyusa?
Au ameikata.
Unajua wengi wanapataga shida sana. Kwa nini Thabiti? Kwa nini siwe mwa mwa mwa? Ndio maana kwamba hili ni tamasha la jamii ya Wanyakyusa.
Ya Wanyakyusa.
Kwa nini jamii ya Wanyakyusa? Unaweza ukawa ni Mnyakyusa, unaweza ukawa umeolewa na Mnyakyusa, inawezekana umeoa Mnyakyusa, lakini ni jamii ya Kinyakyusa. Kwa wote tuko humo ndani. Japo mimi ni mtu wa Kisiosio.
Sosi.
Kisiosio, Matema kule.
Matema, Kyela.
Kyela kabisa huko ndo kule.
Matema kuna wanasema kuna beach nzuri.
Ndo Matema Beach yenyewe sasa.
Matema Beach, Matema Beach.
Okay.
Kule Matema pazuri sana.
Maya kufika.
Matema, jamani, Kyela yote ile Ipinda kote kule nimefika. Nitakupeleka Ipinda zizi.
Okay.
Utaenda kuenjoy. Beach nyeupe sana eh. Sasa tupe habari, kuna jambo gani?
Tarehe 27 mpaka 29 kuna tamasha kubwa kitaifa la jamii ya Wanyakyusa
27 mpaka 29.
mpaka 29 ambayo itafanyika hapo kijiji cha Makumbusho. Kwa ni jamii ya Kinyakyusa kushirikiana na Makumbusho ndio wameandaa hilo tamasha hususan kwa jamii ya Kinyakyusa. Kwa ni zamu yetu sasa.
Kwa kweli.
Sawa. Kwa ukubwa zaidi na mchakato sasa, kama kuna Mnyakyusa ambaye labda amesikia kuhusiana na hili swala, utaratibu ukoje, wapi watafanyia, muda, kama kuna chochote mtu anataka achangie, kwa sababu ni tamasha, utaratibu ukoje?
Utaratibu ambao tunao mpaka sasa ni kwa yoyote ambaye yuko kwenye jamii yetu ya Nyakyusa na hata wadau wetu pia wa Kinyakyusa, wote wanashiriki hili tamasha, na tuna akaunti ambazo tunatumia kwa ajili ya kupokea michango. Tuna akaunti ya CRDB, tuna akaunti ya NMB na tuna M-Pesa pia kwa wale ambao hawana akaunti popote. Lakini tamasha litafanyika Makumbusho tarehe ndio hiyo 27 mpaka 29, ndio siku muhimu kabisa.
Hivi unajua kama unaongea na MC hapa?
MC kwa mashughuli mbalimbali.
Atakwambia mwishoni. Lakini pia tuko na mama yetu Joyce Mbwete ambaye pia tumeungana naye, naye pia ni mratibu, mmoja wa waratibu wa tamasha hili.
Ndio.
Kuna watu wanawaza nitawezaje kufika Makumbusho, natakiwa nije na muonekano gani, nije kuanzia saa ngapi? Na tamasha ni siku tatu mfululizo. Siku ya kwanza kutakuwa kuna nini, siku ya pili kuna nini, na siku ya tatu kutakuwa kuna nini?
Kuja Makumbusho, watu wanaweza kuja kwa njia mbalimbali. Nafikiri kijiji cha Makumbusho kinajulikana kiko wapi. Kipo Kijitonyama, karibu na kituo cha basi cha Makumbusho.
Au opposite na Millennium Tower.
Opposite na Millennium Tower. Shughuli yetu inaanza Ijumaa tarehe 27. Siku ya kwanza ni ufunguzi. Kwa kutakuwa ni kwamba watu waanze kuingia pale kuanzia saa 3. Kuna ile protocol, namna ya kuingia na mipangilio, namna watu wakaeje. Na hatujachagua ni mtu yoyote wa jamii ya Kitanzania, hata wale wa nje kama ni wageni wetu. Kwa siku ya kwanza ni mambo ya protocol, ambapo ufunguzi rasmi utaanza kama saa 7 hivi, ambapo mkuu wetu wa ufunguzi wa siku hiyo atakuwa ni Mheshimiwa Patrick Mwalunenge ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoani Mbeya. Sio kwa sababu tumemleta kwa sababu ni wa Chama cha Mapinduzi, hapana.
Sababu anatoka Mbeya.
Ni kwa sababu ni Mnyakyusa. Ni Mnyakyusa mwenye moyo wa kusaidia jamii yote ya Kinyakyusa iliyoko Mbeya. Na tukisema jamii ya Kinyakyusa si kwa sababu tunasema kabila la Kinyakyusa. Ni watu wote wanaoishi Mbeya. Ni watu wote waliohamia pale Mbeya. Ni watu wote wafanyakazi wa serikali, wageni. Hiyo ndio jamii ya Kinyakyusa. Sasa yeye ndio mkubwa wao pale. Kwa hiyo kutakuwa na ufunguzi, ndiye atakuwa kina
Kina Mwagito. Wahamiaji ndo Mwagito mnaita watu wa Iringa eh?
tunaita wajanga, tunawaita wajanga.
Iringa ni kina Wajanga
Kwa siku hiyo ni ya ufunguzi, yeye ndiye atakayetufungulia tamasha letu. Kutakuwa na wageni mbalimbali kutoka nyumbani. Tuna ugeni wa watu 100 kutoka nyumbani.
Hey, Mbeya hiyo.
Vikundi vya ngoma mbalimbali za Kinyakyusa, za jamii ya Kinyakyusa. Kutakuwa na machifu wa kule kwetu. Wanakuja kama machifu 10 hivi na wapambe wao. Kwa hiyo na ngoma zitatumbuizwa. Siku ya pili tutaendesha semina mbalimbali kwa ajili ya mambo ya mila na desturi ya Kinyakyusa, semina za kibiashara, semina za kimaadili, na tutakuwa na mangoma yatachezwa, tutakesha hapo mpaka tena siku ya Jumapili ambayo ndio kilele.
Ambayo ndo kilele. Kwa mtu anataka kuja sasa inabidi avaeje? Kuna dress code labda kuna nguo maalum ambayo inabidi avae akija kwenye tamasha, au mengine yote atayakuta hapo hapo?
Tuna sare. Tuna sare ya kitenge, kipo pale Makumbusho, mtu akitaka anakwenda kukinunua pale, ambao tutavaa siku ya kwanza.
Wanyakyusa mko juu.
Siku ya pili tunavaa t-shirt hasa kwa ajili ya munkari wa ngoma.
Ndio, ndio.
Ipo pia Makumbusho pale, t-shirt imeandikwa
tujitwesa.
Tuje Twesa, tuwe pamoja.
Mnyakyusa mwingi. Sijete.
Siku ya tatu pia kuna sare ya kitenge kingine vinauzwa pale Makumbusho. Tunataka mtu akija avae kinidhamu, avae rasmi, Asivae mavazi ya bichi.
Kweli kweli.
Avae mavazi ya kistaarabu kwa sababu pale tuna machifu. Sisi tunawaheshimu sana, na kwa sababu sisi tumeishi kwa taratibu miaka yote, kifamilia, kiukoo, kiserikali. Kwa watu wavae tu kinidhamu nidhamu, wavae vizuri, wapendeze, wavae suti, wavae vitenge, wavae mabubu, lakini wasivae nguo za bichi.
Hivi kitenge itakuwa kina apply kwa wote, wa baba na wa mama? Au wanawake tu ndio watavaa kitenge?
Kwa wote. Wanawake watavaa na wababa watavaa. Lakini wababa pia wanaweza kuvaa t-shirt.
Dada yangu Jane, hivi kwa mtu ambaye anasikia kama hivyo umesema Wanyakyusa, yani kuna nini tofauti tofauti, si ndio eh?
Yes.
Kwa mtu ambaye anatamani kujua, sasa mimi ndo nina rafiki labda nataka kwenda zangu Mbeya kule, sifa za Wanyakyusa ni zipi?
Akitaka kwenda Mbeya kuoa, kutembea,
Anaweza akaamua sasa nasikia huko Mbeya ni kama hivyo, ameona labda mnaenzi tamaduni mna nini, sifa za Wanyakyusa ni zipi?
sisi kwanza ni nidhamu, tuna nidhamu ya hali ya juu sana. Wanyakyusa wana heshima. Kunatakiwa kwanza uwe na heshima zako, sio tu unakuja kwetu alafu unakuja kama ulivyozoea kwenu. Hapana, kwetu hautaweza, kwa sababu kumbuka hata sisi salimia yetu tuna bendi, tunapiga magoti mpaka chini. Huyo ndio Mnyakyusa halisi. Sio ile shikamoo mtu kasimama, shikamoo anapita, au shikamoo kapita iko kule. Hapana, Mnyakyusa yuko atasimama alafu atakusalimia. Kwa lazima ujue kule kwetu kukoje. Kwa ukija ujipange. Heshima mbele.
Ndio, ndio. Kingine?
Kingine unatakiwa pia ujue kule kwetu kuna vyakula vitu vya asili. Kwa sababu mgeni akifika huwezi ukapikiwa pilau kule, huwezi kupikiwa chipsi kule. Kwa hiyo ujipange kisaikolojia pia, unavyoenda kwa mgeni, kwa mwenyeji wako, ujue hasa huku ni chakula gani ambacho wanakipenda upenda kukitumia. Tuna ndizi sisi, tuna wali, tunaita kelu pongisi, tuna kasokela sisi kule, ndio hiyo parachichi, kwa Kiswahili ni parachichi.
Parachichi, Wanyakyusa na parachichi jamani.
Kule kwetu tunaita kasokela. Kwa utapikiwa tule wali wenye ladha. Mbeya kwetu tumejaliwa.
Ndio, ndio, mmejaliwa sana.
Yani ni Greenland ile.
Mbona usemi Mbeya amejaliwa sana?
Amekaa huyu.
Mpunga wanalima Kyela.
Amekaa huyu.
Kyela wanalima sana, mchele mzuri sana.
Tunalima mpunga, tuna ndizi za kutosha.
Hivi hiyo inahusiana vipi na nyinyi kuwa mmejaliwa pia?
Vyakula.
Ni vyakula vyetu vya asili vizuri.
Mbeya.
Udongo wetu na rutuba nzuri.
Vyakula Wanyakyusa wako vizuri.
Tuko vizuri kwa kweli.
Kyusa wako vizuri.
Kwa tutakukaribisha kwa staili zote za kwetu.
Okay.
Lakini ujifunze pia tunapenda nini, tunakula nini.
Lakini nimesikia nyinyi Wanyakyusa ampendi yani ile kuji, yani Mnyakyusa ajishushi kinyonge, yani sio kinyonge, yani niambie mamangu.
Wajeuri kwa namna fulani.
Sio ujeuri.
Kwa namna fulani hivi mamangu Mnyakyusa.
Sio ujeuri.
Hapana.
Wanyakyusa ni watu wa haki. Hiyo mwelewe. Hata ukigombana wewe, mkagombana nyinyi wawili, nitaingilia. Kwa sababu nataka kusawazisha.
Tunapenda amani.
Tunapenda haki.
Yes.
Haki.
Ni kweli, lakini ile yani mna ile yani kutunisha yani.
Sasa kupenda haki ndio kunafanya kama mtu anajiona anajua, kwa sababu nataka kulevo kwamba haki ya huyu na huyu kuna nini. Ni watu wa haki.
Hivi mama, labda sababu hapo kwenye huu utamaduni, kwa labda kwa mabinti ambao labda wapo hivi sasa, ungependa mwanao labda aoe kabila tofauti na Mnyakyusa labda? Huwa mnapendelea hivyo kwamba mkwe wako awe kabila tofauti?
Zamani ilikuwa sio hivyo. Tulikuwa tunaoana, walikuwa wanapenda wazazi wetu kuoana kwa wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu kuoa aliyekuwa ana determine uoe nani ilikuwa ni wazazi. Walikuwa wanaangalia familia. Je, hii familia inafaa? Hawa sio wezi? Hawa sio majambazi? Hawa sio majeuri? Hawa je, ni wachapakazi? Kwa hiyo ndio maana tulikuwa tunaoana kwa koo zetu, kwa kuangalia familia haina magonjwa, haina nini.
Lakini kwa sababu sasa hivi dunia imekuwa kijiji, Wanyakyusa kwa sababu pia ni watu wa haki, ni wa heshima, wanapenda kuheshimu kabila lingine. Tena ukiwa kabila lingine watakupenda zaidi na watakuweka vizuri ili ufahamu mila na desturi. Kwa watakuheshimu zaidi. Ah, hajui huyu, hajui. Kwa hiyo sasa hivi ni mtu anaolewa popote ama anaoa popote.
Jamani, jamani, ndugu zetu Wanyakyusa, jambo limefika mjini, hakuna tena kusema mpaka usafiri kwenda Mbeya, lakini hii siku itakuwa ni maalum kwa ajili ya utamaduni wa Wanyakyusa pale kijiji cha Makumbusho kuanzia tarehe 27, 28, 29 ndo kilele, na umeambiwa kabisa vitenge, t-shirt vinapatikana vya day 1, day 2 mpaka day 3. Asante sana mama yetu Joyce Mbwete, lakini pia dada yetu Jane Thabiti kwa kuja leo Central kutuambia habari njema. Dakika moja au sekunde chache kwa kumalizia kwa mtazamaji ambaye anatazama, chochote cha kumwambia.
Mimi ningependa tu kuwaomba ndugu zetu jamii ya Wanyakyusa, wadau wetu mnaotuzunguka, wewe Mnyakyusa ambaye uko hapa jijini, hata mikoa yoyote ile ambayo upo, tafadhali tunakuomba sana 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 uje uungane na sisi.
Kamera yako ile pale.
Lakini muhimu kuliko yote, tunaomba utuwezeshe. Mchango wako ni muhimu sana. Naomba nitaje account ambayo mtaweza kutuchangia nyinyi wadau wetu kwa ajili ya hili tamasha letu.
Karibu. Karibu.
Namba naweza nikasema account ya CRDB Bank ni 0133 89 54 58 000. Narudia 0133 89 54 58 000. Hii ni CRDB Bank, lakini pia wewe mdau wa NMB hatujakusahau. Akaunti namba ni 2261004576 4. Nairudia 22 61 00 45 76 4. Hiyo ni kwa wale wote ambao mnatumia NMB. Lakini hatujawasahau wale mnaotumia mitandao ya simu hasa M-Pesa. Namba yetu ni 0754 71 01 28. 0754 71 01 28. Hiyo itakuja kwa jina la Sais Kejo ambaye yeye ndo mhasibu wetu mkuu wa tamasha hili la wadau wa Kinyakyusa. Niwakaribishe sana, hamtajuta. Kuna mambo mazuri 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 sana. Njoo uone ngoma zetu, njoo uone vyakula vyetu, njoo uone tunavaa nini. Jamani, mang'ombe unayajua wewe. Karibuni sana.
Asante sana dada Jeni. Tumalizie kidogo mamangu Joyce, sekunde chache.
Asante sana. Kwa niaba ya kamati ya maandalizi tunawakaribisha wanajamii wote ya Tanzania kuja kijiji cha Makumbusho, mje muone mila na desturi za kabila letu. Kuna sanaa mbalimbali, kuna vifaa tulivyotumia, vile vile kutakuwa hata na mauzo ya vitu vya sanaa za Kinyakyusa. Kuna mikeka ile mizuri ambayo Wachina wameiiga, lakini sisi tunasuka, mtaona wanasuka watu. Kuna viungu vyetu, kuna vitu mbalimbali ambavyo vilitumika zamani, na kuna nyungo nzuri mnazoziona zinatembezwa huku barabarani, vitauzwa pale. Lakini kwa kumalizia, kwa niaba ya kamati yetu Tunawashukuru sana Clouds Media, wafanyakazi na uongozi mzima kwa namna ambavyo mnatusitiri. Asanteni sana Clouds, msikose, karibuni.
Shukran sana dada yangu Joy, tunawashukuru sana, tunatakia kila laheri kwenye siku hiyo, siku tatu za mfululizo kabisa kwa ajili ya tamasha hilo. Lakini sasa hivi tuko na DJ Score ambaye atamalizia kabisa Central ya leo. Tusikilize, tulikumisi sana DJ Score na mashabiki zako pia kupitia Central Kumisi. Karibu sana, ni time yako sasa.
Enjoy. Have a good night. Eh?
Hivi ndio tumeaga kabisa.
Yeah, have a good night.
In case hatutorudi.
Have a good night. Enjoy the night. Na huyu ni DJ Score na mimi ndo MC wako usiku wa leo.
Nenda pale sasa kamike.
Hii ni Central Clouds TV.
MC.
Ndo kama hivyo Wanyakyusa wanaondoka.
Wimbo wa
Jamani, asante
Yeah.
Kinyakyusa.
sana kwa kuja.
Wimbo wa
Hamjatupigia hata wimbo wa Kinyakyusa,
Wapi Azizi Kindamba?
Kinyakyusa.
hata wimbo wa Kinyakyusa.
Sana naye. Sijui kama atamaliza mwishoni.
Wapi JB Kazumba? Meneja Kazumba.
Mwambie bwana. Mmetukosea, mmetukosea. Wimbo wa Kinyakyusa, eh.
You talk about Jennifer.
Eh.
Jennifer. Jennifer. Wapi JB Kazumba? Sajili Kazumba.
DJ inaandamana.
Sajili Kazumba.
Down, I don't feel good when I see my baby crying, and I got love for you.
Wapi Azizi Kindamba?
I mean it, I don't wanna lie.
Bana, hii ni Central Clouds TV.
You talk about Jennifer, she the daughter to dance called Monica.
Moja kwa moja kutokea Mikocheni.
Nothing going on, she's my sister.
Juma Katunda nyuma ya kamera, tunashukuru sana.
Is Zambia, America. Hey, hey.
Hussein Mihayo kwenye TriCaster, asante sana.
Nikilala na simu usisogele, unachezea moto.
Wapi Arnold Malisa?
Kuna meseji zao na video zao, moyo utaupa joto.
Woo! Shukrani sana Ziza Malik.
Unanifuata nyuma nyuma,
Kazi nzuri Ziza.
yani kila chocho kuma fanya zao gesti gongo la moto.
Tunashukuru tulikuwa nayo kuanzia saa 1:30 usiku. Sasa ni 3:03 tunakaribia tunaondoka. Tuko na Wanyakyusa.
I need you.
Wameacha kuoana wenyewe kwa wenyewe. Sasa hivi wanasema mambo mseto ni mchanganyiko.
Because of Jennifer, now she dey do the dirty that Jennifer.
Wapi DJ Score?
Girl called Jennifer, now she dey spoil your mind like a Lucifer.
Nipe vitu. Producer Aziz Kindamba, mtu hatari Aziz Kindamba producer. Shukran sana.
Girl called Jennifer, now she dey do the dirty that Jennifer.
Asanteni kwa nyote ambao wamehusika kuandaa Central ya leo.
For that girl called Jennifer.
Shukran sana Asia Matona.
Mujanganga babomberi ba Jehova. Kinyamana satano njokangu. Ikike ikulonda ukubajosya. Asatire ikulonda ukubajosya. Ikike ikulonda ukubajosya. Asatire ikulonda ukubajosya. Ikike.
JB Kazumba. JB.
Oh baby, mwezi hauishi, nitakuvisha pete yami. Cheche sina mpango na umeacha mapepe yami.
Shukran sana kwa kutazama show kuanzia 1:30 mpaka 3 kamili za usiku. Na sisi tumemaliza, tumelifikisha jahazi salama.
Mpeche mpeche yami.
Wapi Aziza?
Baby naamini, nakuomba naamini, please naamini, niamini, oh niamini.
Tafuta Tumogele, tafuta Tumogele huko Hussein Mihayo. Tafuta Tumogele Hussein Mihayo. Hii ni Central Clouds TV.
Sitamani kuona ukilia takufuta
Kazi nzuri Arnold Malisa. Kazi nzuri Arnold Malisa. Mchaga ambaye ameacha kuuza duka, ana operate camera. Yeah.
Wapi Aziz Kindamba?
Tajenga sanamu lako pale posta, wakipita wakuone.
Hussein Mihayo.
Jina lako tu, wenye wivu wachome.
Hii Central Clouds TV. Na ndo kama hivyo tuko hapa mpaka 3 kamili usiku. Inatafuta tumogele hapo Hussein Mihayo kwenye TriCaster. PJB Kazumba kwenye flash yake ngoma ya Wanyakyusa.
Natamani nikupe mimba, kichefuchefu nibaki nacho. Ama niende Tandahimba, nikuchinjie mbuzi unielewe. Ukitaka nyimbo, takuimbia Kikongo, soni wela. Tatumia fimbo, kinkosea chapa na hela.
Somwiko nendwaku bate. Asante. Tayari, tayari.